Inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun, hakika ya wanyama waovu ni wale waliokufuru. Inna sharra dawabi inda Allahi, hakika ya wanyama au hakika ya mnyama muovu mbele ya Mwenyezi Mungu ni wepi? Alladhina kafaru, ni wale waliokufuru. Fahum la yu'minun, na hao hawaamini kabisa kabisa. Tunakumbushana tena jinsi ya jana, jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahubiri dini katika nchi ya Maka, akawatafuta wale alladhina kafaru, wale waliokufuru, lakini ile seneti yao, wale waovu wakubwa, wale viongozi wao wakubwa wakubwa tuliwataja, akina Abu Jahal, Amr bin Hisham, akina Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia, akina Walid bin Mughira na akina Safwan bin Umayya. Hawa ndio lazina kafaru, hawa ndio ambao Mtume siku moja akakaa anawahubiria juu ya Uislamu. Dini ya Kiislamu iko A, B, C, D. Dini ya Kiislamu inahimiza kumcha Mwenyezi Mungu, kuachana na ibada ya masanamu. Ndio alipotokezea sahaba wetu Abdullah bin Umm Maktum, akawa anamwambia Mtume, ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, na mimi nifundishe aliyokufundisha Mola wako kuhusu dini. Mtume abasa watawalla, akakunja uso akageuka, zikateremka aya zile 16 ili kumrekebisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume akamalizana nao hawa, lakini tunasema kwamba hawa ndio wale ambao wale ndio ambao fahum la yu'minun, hawaamini. Na dalili kwamba hawa hawakuamini, timu hii tunaitaja hapa ndio karibu wote walikufa kwenye vita vya Badri, hali ya kuwa Mtume alikuwa anawahubiria, anawaongoza juu ya Uislamu, lakini Mungu alikushajua mapema kwamba fahum la yu'minun, hawa hawataamini. Na ndio maana ile siku ya Badri, baada ya Waislamu kushinda vita, wamewaua makafiri 70, wamewateka 70, akaamrisha Mtume wale makafiri wote watiwe katika shimo moja, Hulaib. Na wakati wanatiwa, Mtume akawa sasa anawasemesha, ya Utba bin Rabia, ya Shaiba, ya Walid, ya Amr bin Hisham na wengine na wengine, najua leo sasa mmekubali kwamba Mwenyezi Mungu wangu ni wa haki na hayo masanamu yenu yalikuwa si lolote si chochote. Kwa hivyo fahum la yuminun, hawa si wenye kuamini. Alladhina ahadta minhum thumma yanqudhuna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun, hawa ndio wale ambao ahadta minhum, ulichukua ahadi kwao, lakini ukiwekeana nao ahadi, thumma yanqudhuna ahdahum, kisha wanavunja ahadi zao, fi kulli marratin, tena kila mara, wa hum la yattaqun, na hali ya kuwa wao si wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Naam, aya hii jana tulipoitafsiri tuliunganisha na tukio lililotokea zaidi katika mwaka wa 6 Hijiria kwenye sulhu ya Hudaibia, sulhu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianguka, alitia saini yake yeye mkataba ule. Inasemekana kwa upande wa Waislamu aliyekuwa anashiriki kwenye draft, kwenye kuandika ule mkataba, Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa mmoja wapo. Huku kwa Makureish kutoka Maka alikuwepo Suhaili bin Amri. Wanaandika mkataba wa amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipotajwa amani tu, Mtume akaikimbilia amani, akaona bora, kwa sababu miongoni mwa vipengele vya mkataba alla takunu hunaka ghazwu au ma'rika baina almuslimina walquraish Biashara sanawati, kwa muda wa miaka 10. Pasiwepo na vita baina ya Waislamu na Makureshi wa Maka kwa muda wa miaka 10, wala wale wanaosapoti Makureshi na wanaosapoti Waislamu, pasiwepo na vita baina yao kwa muda wa miaka 10. Hakuna haja kurejea kwa urefu. Tunachosema kwamba mkataba ule baadaye ukaja ukavunjwa. Makureshi waliuvunja mkataba ule. Kikundi kimoja cha waitifaki wa Makureshi kikenda usiku fulani kikashambulia kijiji cha watu ambao walikuwa ni waitifaki wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kijiji kile kikashambuliwa usiku, kikapigwa ambush. Wale wakaenda kulia na kulalamika kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume akasema tutakunusuruni. Kwa Makureshi kuvunja ahadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandaa jeshi sasa kwenda kuiteka Maka, avunje mzizi wa fitina kabisa. Kwa hivyo jeshi la Waislamu likajiandaa kwenda kuiteka Maka ambayo ilikuwa ndo makao makuu ya Makureishi. Hawakuamini wakati jeshi kubwa sasa linaingia Maka. Kwa nini? Kwa sababu naqadhu ahdahum, hawa walikuwa wamevunja ahadi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kule kuvunja kwao mkataba, basi akenda kuwatia adabu. Na wakati wa kuiteka Maka, vitabu vingi vya tarehe vinakubaliana kwamba Maka imetekwa kwa amani. Jinsi Mtume alipopanga majeshi yake kuingia katika Maka, jeshi linatokea kwa upande wa kaskazini, jeshi linatokea kwa kusini, kutokea magharibi na mashariki, wanaingia pale. Makureshi kila wanapochungulia wanaona Waislamu wanaingia kwa matakbira, basi hapakuwa na upinzani. Abu Sufyan ambaye alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kabla ya vita, Mtume akamwambia Abu Sufyan, na inasemekana siku ndo siku ambapo Abu Sufyani alipoliona jeshi la Mtume akasilimu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa Abu Sufyani kazi, nenda kawaambie watu wako wa Maka, man dakhala alkaabata fahuwa amin, fahuwa amin, atakayeingia katika Alkaaba huyo kasalimika, hatauawa. Wa man dakhala fi baitika fahuwa amin, na atakayeingia nyumbani kwako wewe Abu Sufyani, huyo naye kanusurika. Wa man baqiya fi darihi fahuwa amin, na atakayebakia ndani ya nyumba yake atakuwa na yeye kasalimika. Maana yake nini? Kwamba atakayekutwa njiani sasa, huyo itakuwa katafuta shari ya maksudi. Basi jeshi lile likawa linaingia kwa matakbir. Hindu mke wa Abu Sufyan, Hindu mke wa Abu Sufyan, Hindi binti Utba bin Rabia ambaye babake kafa kwenye vita vile vya Badri, anaambia Abu Sufyan, wewe ni msaliti. Akaambia huna la kufanya, jeshi hili huwezi kulizuia, Maka imetekwa tu, kitaka usitake. Kwa hivyo, lakini tumeona jinsi ambavyo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwangalifu sana kuchunga asije kavunja mkataba. Na tulitoa kisa cha yule sahaba Abu Basir ambaye katoroka zake kwa sababu kipengele kimoja cha mkataba kinasema atakaye kimbilia Madina katika Makureshi huyo arejeshwe, lakini kama Muislamu atatoroka Maka atatoroka Madina kukimbilia zake Maka kwa makafiri, huyo asirejeshwe. Abu Basir jana tumemzungumza, yeye katoroka na minyororo yake, kaparamia farasi wake au ngamia wake, anakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kafika pale, wale waliokuwa wanamkimbiza walikuwa hajafika, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kulinda ule mkataba sijakauvunja, akamwambia ya Aba Basir, irji haithu ataita, rudi kule ulipotoka, mimi sitakiwi kukuweka wewe. Si mnakumbuka jamani mkasa huo? Rudi. Wale Makureshi walikuwa wanamkimbiza wakafika, la kwanza kabisa wanasema, Muhammad, umevunja mkataba, umemweka huyu pahala pako hali ya kuwa alitakiwa arudi.
Mtume akasema, mtu wenu huyu hata chini hajakaa, nimemwambia arudi. Hapa kuonyesha uadilifu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni mtume, angeweza kumwambia umekosea nini? Tuko sawa sawa? Angeweza kumwambia kaa hapa, na wale waliokuja angeweza akawaulia mbali, wamekuja Madina tu, lakini mtume anamwambia huyu hapa hajakaa kitako, chukueni mtu wenu mrudi naye, mimi sijavunja mkataba bado. Na wale wakaondoka naye, na tumeona jinsi ambavyo yule bwana alipojidai mpole kupata nafasi akamuua mmoja, yule mwingine wa pili akakimbilia Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia huyu huwezi kumuua. Abu Basir akamuuliza tena Mtume, mkataba unasemaje? Atakayekuja kwako huyu arejeshwe Maka, basi mimi sitokaa kwako. Abu Basir akarudi akaweka kambi katikati baina ya Maka na Madina. Kambi hiyo ikawa ndiyo kimbilio la wote waliokuwa wanapata nafasi ya kutoroka kule Maka, lakini wakaona tusende tukakimbilia Madina kwa Mtume, wakapiga kambi pale. Ile kambi ikawa kubwa mpaka walipojiona tuna nguvu ya kutosha, sasa wakawa wanaivamia misafara ya Makureshi. Makureshi wenyewe wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tubadilishe kipengele hiki ili watakaokimbia Maka bora waje wakae na wewe kuliko wakibakia pale. Mtume akakubali na akaandika barua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpelekea sahaba Abu Basir kwamba kile kipengele kimevunjwa na sasa mna haki ya kuja kuungana na Waislamu wenzenu katika nchi ya Madina. Inasemekana barua ile ilimkuta Abu Basir akiwa hoi bin Tabani katika pumzi zake za mwisho, akasomewa barua, akaifahamu, akaikumbatia, akafariki dunia radhiyallahu ta'ala anhu. Na wale wenzie kambi ile wakavunja, sasa wakaenda kujiunga na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo alladhina ahadta minhum, wale ambao umepeana nao ahadi, lakini thumma yanqudhuna ahdahum, kisha wanavunja zile ahadi zao walizoweka, fi kulli marratin, mara zote, wa hum la yattaqun, na hao si wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa imma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim, ama iwapo utawakuta vitani, basi fasharrid bihim, wakimbize, wakimbizeni, wakimbizeni kwa kuwapiga sawa sawa. Kule kusema tadhribuna wujuhahum wa adbarahum, basi mkikutana nao vitani wakimbizeni, man khalfahum, wale wanaokuwa nyuma yao, la'allahum yadhakkarun, huenda wakasikia na wakaelewa. Tumeelewana eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fa imma tasqafannahum fil harbi, na kama mtawakuta hao watu wenye sifa hizo, wenye kuvunja vunja miadi, mtakuta nao vitani, basi fasharrid bihim man khalfahum, wakimbizeni na zaidi wale waliokuwa nyuma yao, wanawasapoti, wanaunga mkono, la'allahum yadhakkarun, ili huenda wakakumbuka. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbiz ilayhim ala sawa inna Allaha la yuhibbu alkhainin. Underline hapo, inna Allaha la yuhibbu alkhainin. Mwenyezi Mungu anasema wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, ya Rasulullah, ama iwapo utahofia wewe kutokana na kaumu yoyote kwamba watakufanyia khiana katika yale mnaoahidiana nayo, katika mambo mnakubaliana nao, au katika mambo mengine yoyote, ikiwa unaogopa watakufanyia khiana, basi faanbidh ilayhim ala sawa, Basi elekea vile unavyotaka wao sawa sawa. Kama utahofu wanataka kufanyia khiana, basi wewe wachukulie kisawa sawa, hali ya kuwa unajua kwamba hawa watafanya khiana. Kijana mmoja Umair bin Saad radhiallahu ta'ala anhu, tumesema kijana kwa sababu alikuwa kijana mdogo sana, lam yablugh umruhu 10 sanawat, hajafika miaka 10 babake mzazi akafariki, Umair bin Saad. Na huyu alikuwa al-Ansari, mtu wa Madina. Falamma mata abuhu, babake alipofariki, mama yake akaolewa. Jamani, tupo? Mara nyingi katika tafsiri huwa tunavitoa visa ambavyo vinakuwa na munasaba vya hizi aya zetu. Tumeelewana? Kwa hivyo mama mtu huyu akaolewa na bwana mmoja Julasu al-Julasu bin Suwaid. Julasu bin Suwaid akamwoa huyu mama, na alipomwoa ikabidi sasa amlee huyu kijana wetu Umair bin Saad. Watu wakashuhudia mapenzi makubwa ya Julasu kwa huyu mtoto wake wa kambo. Yaani watu walikuwa wanashuhudia mapenzi ya kweli ya Julasu kama vile baba anavyompenda mwanawe, lakini na mapenzi ya kweli ya mtoto kama vile mtoto anavyompenda babake mzazi. Watu hao wakaishi maisha mazuri sana, na baba yule akawa anampa mtoto yule huduma zote, lakini kubwa zaidi akawa anamsomesha, akawa kumpeleka madrasa katika Masjid Nabawi kuungana na watoto wenzie waliokuwa wanasoma. Lakini kubwa zaidi akawa anafuatana naye akienda msikitini, wakirudi. Basi maisha yanakwenda mbele. Fi sanati tasia hijiria, mwaka wa 9 hijiria, fa'alana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa tangazo limuslimin, kwa Waislamu, an yasta'iddu bimuqabalati Rum, wajiandae sasa Waislamu kwenda kuwakabili Warumi fi Tabuk, katika mji wa Tabuk. Na mji wa Tabuk wakati huo ilikuwa ni kaskazini kwa Madina kuelekea mipaka ya Sham. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara zote alipokuwa anaandaa jeshi kulipeleka pahala, alikuwa hasemi kwenda pahala fulani, alikuwa anaweka siri, jiandaeni kwenda vitani. Basi Waislamu wanajiandaa, lakini hawajui wanakwenda wapi. Lakini katika vita hivi vya Tabuk, Mtume akawatajia Waislamu kwamba nastaidu bimaarikati Tabuk limuqabalati Rum, tunajiandaa kwa vita vya Tabuk kwenda kuwapiga Warumi. Kwa nini Mtume alitaja? Watu wa tarehe, watu wa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema liasbabin thalatha, kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, libudi masafatihi min almadina, ule umbali wa safari kutoka Madina. La pili, limashaqqat as-safar, ile matatizo yale mashaka ya safari yenyewe. Safari haikuwa rahisi, safari ndefu. Lakini la tatu ambalo ndio muhimu zaidi, biquwati jeshi Rum, kwa sababu ya nguvu kubwa za jeshi la Warumi. Kwa hivyo akamwambia anaitaka basi ajiandae sawa sawa.
Lakini palikuwa na fitna nyingine kwamba kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha joto kali, tende zinawiva. Hicho ndio kipindi ambacho watu wengi hupenda kubakia majumbani mwao, kwa sababu tende zinaiva wakati wa joto, wapate kuvuna tende zao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa tangazo lile, naam, Waislamu wakaanza kuonekana kwamba wanatasaddak, wanatoa walichonacho kujiandaa na vita vya Tabuk. Jamani, tupo nini kinatupeleka huko kwenye kisa hiki na aya zetu? Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan. Tumeelewana eh? Kama unahofia khiana kwa yoyote yule, ikiwa katika vita au katika jamii, basi fanbidh ilaihim ala sawa, wewe washughulikie kisawa sawa, kuwa mwenye kuelewa mambo yao vizuri sana. Kwa hivyo hili jeshi, huyu kijana wetu huyu Umair bin Saad akawa anashuhudia watu wanavyotoa vilivyo vyao. Yeye ndio anatusimulia kisa, anasema nimeweza kuona Waislamu, yeye bado mdogo kijana huyo, wakitoa mali zao, wenye fedha, wenye dhahabu, wenye silaha, wote wanatoa fi sabilillahi subhanahu wa ta'ala. Naam, anasema baadhi ya watu waliwaona, kamuona Abdurrahman bin Auf amebeba mabegani kwake anapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miatei auqiyatu min adh-dhahab, wakia 200 za dhahabu anapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huu ni mchango wangu kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Akamuona Sayyidina Uthman bin Affan na yeye kabeba msaada kwa ajili ya jeshi la Kiislamu. Akamuona kijana mmoja amebeba kitanda chake anakiuza ili apate kununua upanga. Waislamu, tumsaleni Mtume. Na wakati huo kuna kampeni ya chini kwa chini inapigwa na hawa munafiqun. Wanafiki wanapiga kampeni ili kuwavunja moyo Waislamu wasende kwenye vita hivi. Basi ikawa wanapiga kampeni, mwacheni Muhammad ndiye peke yake, kama yanaona raha, huu si wakati wa kutoka. Wakawa wanapiga kampeni za chini kwa chini. Hao ndio munafiqun, wanafiki. Yudhhiruna alislam wa yaktumuna alkufr, wanadhihirisha Uislamu wao, kumbe wanaficha ukafiri. Basi yule kijana ameyashuhudia hayo, na zaidi hayo kayashuhudia alipokuwa msikitini. Falamma rajaa ila baitihi, aliporudi nyumbani kwake, nyumbani kwa babake wa kando, fastaghraba, akasangaa sana, akamuona babake Aljulas karilaksi, katulia, hana habari yoyote. Watu huko wanakwenda mbio, akina mama yule bwana kawaona huyu Umair bin Saadi, wanavua vikuku vao, bangili zao, herini zao, hali mradi na wao wanatoa kwa ajili ya vita. Lakini Julas katulia, Julas bin Suwaid. Basi ikabidi sasa bora amuulize, katumia akili, akaambia, baba, nimetoka msikitini, nimekuta watu wamo katika harakati kwa ajili ya kuchangia jihadu fi sabilillah, lakini nakuona wewe umetulia tu, huna habari yoyote ile. Sasa yule bwana ndipo alipoteleza, akamwambia yule mtoto, fa in kana Muhammadun sadiqan bima yaqulu, iwapo Muhammad eti anasema kweli kwa hayo anayasema juu ya utume wake, basi fa inna sharrun min alhamir, basi sisi ni waovu zaidi kuliko hata mapunda tukimkubali. Tumeelewana eh?
Falamma samia hadha alkalam alwalad, huyu kijana wetu aliposikia maneno yale yakamgusa kweli kweli, akaambia, baba, unasema maneno hayo, mimi nakuona wewe ni mtu mwenye akili, mtu ambaye ni msomi, wewe ni mtu ambaye una watu wote wanakuheshimu, wanakupenda, unasema maneno hayo. Akamwambia, naam, mshasema. Sasa kijana wetu Umair bin Saad anamwambia baba wa kando, tena kamkata jina, anamwambia ya Julas, ya Julas bin Suwaid, anasema ma kana ala dhahari al-ardi ahadun min ba'di rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya minka. Ma kana ala dhahari al-ardi, hapakuwepo katika mgongo huu wa ardhi, ahadun, yoyote yule, min ba'di rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabbu ilayya minka, ambaye nilikuwa nampenda sana kuliko wewe babangu Julasu bin Suwaid. Ama al'an, ama sasa hivi, la ahad akrahu ilayya ala dhahri al-ardi minka ya Julais, kwa hivi sasa hakuna yoyote ambaye ninamchukia zaidi kuliko wewe. Tumeelewana jamani? Hapa pana somo kubwa kweli kweli, kwamba mtoto amechukia khiana. Tumeelewana? Mtoto amechukia uovu wa yule babake wa kambo, na amempashua, amemkaripia haya uliyosema. Basi sasa hivi hakuna mtu ninayemchukia zaidi hapa katika mgongo wa ardhi kuliko wewe. Mtoto yule akatoka akaenda zake. Basi hapakuwepo na mafahamiano mazuri baina al-ab wal-walad, baina al-walid wal-walad, baina ya huyu mzazi, huyu mzee, huyu anaelea na mtoto wake, pakawa hakuna maelewano. Lakini fabadaa yufakir Umair bin Wahab, Umair bin Wahab akawa anaendelea kufikiri, hal yudhhiru hadha ila nabii sallallahu alaihi wasallam au yastur abahu, au amsitiri babake, adhihirishe, amripue. Tunaelewana Waislamu eh? Basi akhiran mwisho, fattajaha Umair ibn Sa'd ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Umair bin Sa'd akenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu bima qala, na akampa habari juu ya yale aliyosema Julasu bin Suwaid, huyu mzee ambaye ni baba wake wa kambo. Falamma samia dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipoyasikia yale, fa arsala rajulan, akamtuma mtu mmoja, liyuqaddima Julasu bin Suwaid amamahu, ili akamlete huyu Julasu mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengine wapo. Akaletwa Julasu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mbele ya masahaba wengine. Mtume anamuuliza Julasu bin Suwaid, mbona nasikia kwamba wewe umesema hili na hili na hili? Julasu bin Suwaid akatumia personality yake, kwa sababu alikuwa na heshima kubwa katika jamii ya watu wa Madina, alikuwa anaheshimika, naona huyu mtoto mdogo. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaiambia wale jamii iliyohudhuria pale, faqad kadhaba hadha alwaladu ilayya, hakika huyu mtoto amenizulia mie uongo. Ma qultu hadha alkalam, mie sijawahi kusema maneno haya. Sasa angalia wale alhadhiruna waliopo pale, aliposema maneno yale tu kwamba huyu mtoto kasingizia, automatic kwa kuwa huyu ni mtu mzima, macho yote yakamwandama yule mtoto. Kisaikolojia inakuwa hivyo, si ndio jamani? Basi yule mtoto Laiti ingelikuwa tumemuona basi tungemuonea huruma. Tena yule akazidi kupigilia msumari wa moto, anasema kama mimi nimesema maneno hayo, basi niko tayari niape kwa kiapo kwa ajili ya kwa kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwape. Hapo ndo kabisa watu wote wakajua kwamba mtoto kamsingizia baba yake, kwamba jamaa yuko tayari kula kiapo. Basi kijana wetu fabadaa yabki, akaanza kulia, wadumuu tanzilu ala sadrihi, na machozi yanateremka katika kifua chake. Lakini pale pale yule mtoto akawa anaomba dua. Sasa tunaunganisha na aya yetu, waman yatawakkal ala Allahi, ile ya kule fahuwa hasbu, Mwenyezi Mungu anamtosha. Aya yetu ya leo, waman yatawakkal ala Allahi fa inna Allaha azizun hakim. Kwa hivyo mtoto akadondosha tawakkuli yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anaomba dua sasa, Allahumma anzil ala nabiyika, Allahumma anzil ala nabiyika bayana ma sami'tu, Allahumma anzil ala nabiyika bayana ma sami'tu. Ee Mwenyezi Mungu we, anzil, teremsha, ala nabiyika, kwa huyo mtume wako, bayana, ubainifu, uhakika, uwazi, ma sami'tu, kwa yale niliyoyasikia. Ma hii katika Qur'ani na katika lugha ya Kiarabu ina kazi nyingi, lakini sio darasa letu hapa. Ma ni ismu mausul, ni kiunganishi, kwa sababu ma hiyo hiyo inakuja wakati mwingine inakataa. Wa ma min dabatin, ma hapa inakataa kwamba hakuna, maana yake nafi, tumeelewana. Lakini ma hii kwa hapa ni ismu mausul. Kwa hivyo ya Rabbi Allahumma anzil ala nabiyika bayana ma sami'tu, mteremshie mtume wako ubainifu, uhakika wa lile nilolisikia. Watu wakamwona huyu mtoto tu, lakini tahamaki pale pale zikadhihiri dalili za kuteremka kwa wahai kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenye saa ngapi? Saa yangu, simu yangu imezima
Kasorobo saa 12.
tu. Saa yako iko mbele, iko mbele we.
Right.
Kwa hivyo pale pale zikadhihiri dalili za kuteremka kwa wahai kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watu wakaona naam, sasa hapa jaa alhaqu, alafu wazahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Watu wakajua sasa hapa itadhihirika nani mkweli, Ajulaisu bin Suwaid au Umairu bin Saad. Basi pale ikateremka aya, na sijui katika sura gani ile, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayahlifuna billahi ma qalu. Hivyo huyu Junasu bin Saadi anaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba eti hawakusema hayo maneno. Aya ikaendelea, walaqad qalu kalimata alkufri ba'da islamihim. Tumeelewa jamani? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba na kwa kweli wamesema maneno ya ukafiri baada ya kuwa wao ni Waislamu. Ayahlifuna billahi ma qalu, wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hawakusema hayo maneno. Walaqad qalu kalimata alkufri ba'da islamihim, kwa yakini wamesema au amesema huyo bwana maneno ya ukafiri baada islamihim, baada ya huo Uislamu wao. Aya hiyo ni ndefu ikaendelea, lakini mwisho mwisho ikasema fa in yatubu yaku khairan lahum, iwapo watatubia. Tumeelewana eh? Yaku khairan lahum, hiyo itakuwa kheri kwao. Lakini wa in yatawallau, iwapo watageuka, wataendelea kukadhibisha. Aya mbele huku inakusudia kwamba Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu kali. Nani anakumbuka aya vizuri? Wa in yatawallau, haikusema hivyo kwamba sayuadhibuhum Allahu adhaba shadida, Mwenyezi Mungu atawadhibu adhabu kali. Tumeelewana? Kwa hivyo aya hii ilipoteremka, kama wewe uko pale katika ile hadhara ungejisikia vipi? Sasa acha wewe ambaye huhusiki, lakini mfikirie yule Julasu yule. Tumeelewana eh? Huku kapewa masharti, fa in yatubu yaku khairan lahum, itakuwa ni khairi kwao akitubia. Lakini wa in tawallau yuadhibuhum Allahu adhaban shadida, kama sikukosea aya. Lakini kama wataendelea, wa in yatalau, kama watageuka, wataendelea na ukafiri wao, Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu kali. Basi pale pale Julasu bin Suwaid akasema bal atubu ya Rasulullah, bal atubu ya Rasulullah. Sikapewa masharti mawili, aidha atubie au aendelee, si ndio? Akasema bal atubu, kwa sababu sharti la mwanzo fa in yatubu yaku khairan lahu. Kwa hivyo akasema yeye kwamba bal atubu ya Rasulullah, bali mimi natubia madhambi yangu ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Basi kijana wetu Umairu bin Saad machozi yakazidi kumiminika, lakini machozi haya sasa ni machozi ya furaha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsafisha kutokana na tuhuma zile ambazo watu wa Madina walikuwa wanamuona muongo, hana nini, hana sio heshima tu nini ile, hana fadhila eh? Tena huyu Julasu bin Suwaidi katika baadhi ya maneno yake anasema hadha alwaladu kad kadhaba ilayya wa huwa qad atait qad wa huwa ana ut'imuhu wa kad sakantuhu, huyu namlisha, nimempa nampa chakula na kadhalika na kadhalika, halafu leo anakuja kunzulia. Lakini leo kweli imedhihiri, uongo umejitenga, wakajua watu wote kwamba kumbe Julasu alisema kweli yale maneno, na pale pale akatubia akastaghfir kwa Mwenyezi Mungu, na inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa bishara za kukubaliwa istighfar yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam fawadaa yadahu sharif ila udhuni alwalad Umair bin Saad, akalisika sikio la yule mtoto yule Umair bin Saad, akamwambia kwamba sikio lako hili limesikia maneno ya kweli na Mwenyezi Mungu amethibitisha kwamba kweli umesikia. Tumeelewana eh? Akawa amelishika sikio lile, anaambia limesikia sikio hili ukweli ya yale ambayo ametamka Julasu bin Suwaid. Inshallah kwa leo tumalizie hapa, nadhani 12 kasoro dakika 10 au 5. Kasoro 10. Basi inshallah aya yetu ya mbele hii tutaichukua kesho, Mwenyezi Mungu akituafikisha salama inshallah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha.